إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu alhadhirun, mliohudhuria mahali hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Jalla wa Ala, jambo kubwa lililotukusanya baada ya kutekeleza ibada ya salati al-maghrib, jingine ambalo limetukusanya kwa wakati huu kutoka sehemu mbalimbali ni suala la iqdi. Jambo hili la iqdi an-nikah, suala la watu kufunga au kufungisha ndoa, suala la watu kuoana, ni miongoni mwa mafunzo makubwa na matakatifu ya dini yetu ya Uislamu. Jambo hili ni katika mambo yaliyopewa kipaumbele na Uislamu, na ni katika mambo yaliyoamrishwa, ni katika mambo yaliyohimizwa, na ni katika mambo ambayo yamewekewa maelekezo na mwongozo kupitia Qur'ani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiisoma Qur'ani, kadhalika ukisisoma sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazohusiana na mafunzo ya jambo hili, utaona maajabu mengi sana, na utagundua uzuri wa mafunzo ya Uislamu na namna Uislamu unavyoendana na maumbile ya mwanadamu, na namna Uislamu unavyochunga haki za binadamu, na namna Uislamu unavyoamrisha uadilifu. Suala la ndoa ni moja katika ayati llah, alkauniya, moja katika ishara na alama zenye kufahamisha uwezo wa Allah Jalla wa Ala na ukubwa wake na kustahiki kwake kuabudiwa peke yake bila kushirikishwa. Suala la ndoa ni moja katika mambo hayo. Mlango unaohusiana na ndoa ni mlango mpana sana. Lau kama tutaamua kusomeshana, basi ni darasa itamaliza masiku mengi, lakini nitaitumia fursa hii kuzungumza mambo machache tu, bali nukta moja nitaizungumzia ambayo ni muhimu kwa wakati wa sasa kwa munasaba wa tukio hili. Nukta moja tu, na pia sitafika mbali kwa sababu nukta hiyo pengine nitaizungumza kwa dakika takriban 40, pengine zikazidi 5, 10 au zikapungua kidogo. Na ni nukta moja ndogo sana, lakini pia ni kubwa. Lakini nitaanzia kusema kwamba suala la ndoa ni katika mambo makubwa ambayo huhesabika ni katika mambo ya lazima katika maisha ya mwanadamu. Hii sheria ya Kiislamu imeletwa na imewekwa kwa malengo, na ukisoma katika fani za sheria ya Kiislamu na fiqh ya Kiislamu utakuta kitu kinachoitwa maqasidu shariati alislamia, malengo ya sheria ya Kiislamu. Malengo makuu ya sheria ya Kiislamu ni nini? Maulama wa Kiislamu wamechambua, wakafafanua, wakaandika kwa ufundi mkubwa, kwa hoja na dalili kwamba Uislamu miongoni mwa malengo yake makubwa kabisa ni kuhifadhi mambo ya lazima matano. Wanaita katika lugha ya kisheria ad-daruriyatul khams. Ad-daruriyatul khams, mambo ya lazima ambayo hayana budi, mambo matano hayo. Sheria, ukiangalia mtiririko wa sheria ya dini imekuja kuyahami kwa nguvu kubwa. Jambo la kwanza ni ad-din, dini, dini ya Kiislamu, dini, mafunzo ya Uislamu. Sheria ya dini imekuja kuyailinda mafunzo haya na imewekea wigo na kizuizi kikubwa kabisa, mtu asije akaingia akavuruga au akachafua chochote katika hayo. Hapa pana maelezo. Nukta ya pili iliyokuja kulindwa vile vile na sheria, ukizisoma ayat na ahadith, kuna suala kulindwa an-nafs, kulinda nafsi ya mtu au kulinda nafsi za watu. Sheria ya Kiislamu imekuwa makini sana na imekuwa madhubuti sana katika kuhakikisha nafsi haidhulumiwi, si kwa kuuawa wala kujeruhiwa wala kutishiwa wala kufanywa chochote cha ubaya. Sheria imekuja kulinda nafsi za watu na ikawekwa mipaka kiasi ambacho imewekwa man qatala qutil, atakayeua na yeye atauawa, asije akachezea mtu damu za watu. Kadhalika sheria ya Kiislamu imekuja kulinda akili za watu. Kuna misingi imewekwa madhubuti ya kuhakikisha akili za watu zinabaki salama, hazivurugwi kwa shubuhati, kwa mambo ya utata kiasi mtu anaweza kutolewa katika usawa. Kadhalika imekuja kulinda akili za watu kwa kulindwa na mambo ya shahawati kama ulevi, ulevi wa kunywa pombe, Mirungi, bangi na kila ambacho kinaharibu akili za watu na kuwatoa katika hali ya usawa. Sheria imechukua ugumu na msisitizo katika kulinda jambo hili. Kadhalika sheria imekuja kulinda heshima za watu na nasabu zao, na hapa ndipo kwenye maudhui yenyewe. Kadhalika sheria imekuja kulinda mali za watu. Kwa hiyo haya manne yote sitayazungumzia, nitazungumzia suala la sheria ilivyokuja kulinda heshima na nasabu za watu, ili kuendeleza nasabu zilizo takatifu zisizokuwa na kasoro ndani yake, sheria ya Kiislamu, na vile vile kulinda utu wa watu na kuendeleza kizazi cha kibinadamu kilicho safi, ikawekwa sheria ya ndoa kwa lengo la kuhifadhi kizazi na ubinadamu na utu wa watu, kadhalika kukidhi haja na matamanio ya wanadamu. Ikawekwa ndoa, na hili Allah tabaraka wa taala amelizungumzia kwenye Qur'an. Kabla sijazitaja dalili aya za Qur'ani na ahadith katika suala la ndoa, nataka nilimegue tena, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba masala ya ndoa ni mapana sana, siwezi kuyazungumza yote katika wakati huu. Sheria ya Kiislamu ikaweka katika ndoa uhuru wa kuchagua mwenza katika ndoa kwa mujibu wa mipaka iliyowekwa na Uislamu. Kuna vigezo vimewekwa. Ameelekezwa wali ambaye anakuwa ni baba, babu, kaka na wengineo ambao wanafahamika katika mawalii. Kadhalika vigezo hivi vimewekwa kwa muoaji na muolewaji, kwamba unatakiwa uchunge vigezo hivi na uko huru katika haya. Muoaji awe na sifa hizi na muolewaji awe na sifa hizi. Sasa watu wa sifa hizo wapo, chagua unayempenda. Kwa sheria ikaweka muongozo wa kuongoza Muislamu namna ya kuliendea jambo la ndoa. Bali sheria ikavuta zaidi, ikakupa nafasi wewe mwanamme ya kuoa zaidi ya mke mmoja. Na hii ni katika mahasini ya sheria ya Kiislamu. Na lau kwamba tungekuwa tuko mbele ya wasiokuwa Waislamu, tungewathibitishia juu ya utakatifu wa sheria hii na uzito na uadilifu wa sheria hii kwa akili zao na kwa mujibu wa mantiki zao, kimaumbile, hata kijamii, namna sheria hii ya kuoa zaidi ya mke mmoja ilivyokuwa ni sheria bora iliyochunga maslahi mazito sana kwa watu. Lakini hapa tuko kwenye kuambiana baina yetu na kupeana maelekezo na mwongozo katika jambo hili. Sheria ya Kiislamu imetoa upenyo wa kuoa zaidi ya mke mmoja. Suali linakuja, je, kufanya hivyo ni wajib, ni au mandub, au ni mubah, au haram, au makruh? Nadhani nikisema hivi kwa lugha hii ya Kiislamu inaeleweka. Na likiwa ni jambo lililoruhusiwa, basi ni taratibu gani ambazo Muislamu anatakiwa azifuate? Nimeamua kuzungumzia kipengele hiki kwa kuchunga uhalisia jinsi ulivyo.
Sasa labda twende tuzitazame baadhi ya aya. Allah tabaraka wa taala katika mwanzo wa suratu Nisa, nimetanguliza kutoa maelezo kwanza kwa sababu aya ziko nyingi. Ningemwaga aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, pengine mngenielewa, kila mmoja akaelewa tofauti, lakini nimejaribu kutoa mwangaza kidogo katika jambo hili, alafu dalili zinakuja mahala pake au hoja zinakuja mahala pake. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, katika suratu Nisa kuanzia aya ya kwanza anazungumzia suala la taqwa, na aya hii nimetangulia kuisoma, ya ayuha nnasu, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Anasema Allah, enyi watu, muogopeni Mola wenu, Rabb, muumba wenu, mmiliki wenu anayewamiliki, mlezi wenu anayewalea kwa neema mbalimbali, bwana wenu, muabudiwa wenu anayestahili kuabudiwa. Muogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, yani kutokana na Adam. Allah tabaraka wa taala akaiumbia nafsi hiyo mkewe. Kutokana na mke huyo, kutokana na nafsi hiyo ambayo ni mume huyo na mke huyo, Allah tabaraka wa taala akaeneza kutokana na nafsi hizo mbili wanaume wengi na wanawake wengi. Yani watu wote wanaonekana leo ulimwenguni na wale ambao washatangulia na watakaokuja, wote wametokana na nafsi hiyo moja ambayo Allah tabaraka wa taala aliiumbia mkewe Adam alayhi salatu wassalam, ambaye ni Abul Bashar, ndiye baba wa watu wote. Na ndio maana sisi tukastahili kuitwa wanadamu, yani watoto wa Adam. Yeye si mwanadamu, yeye ni Adamu, yeye ni Adam mwenyewe. Sisi ndio wana wa Adam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi kutokana na nafsi hiyo na mkewe, akaeneza watu wengi kabisa. Kwa hiyo muogopeni Allah ambaye mnaombana nyinyi kwa sababu yake yeye, na pia mnaombana kwa kutaja udugu, au pia vile vile na uogopeni udugu msije mkaukata. Zote hizi ni tafsiri sahihi na zinakubalika kwa mujibu wa maelezo ya ahlul ilm. Na muogopeni Allah tabaraka wa taala, hakika Allah kwenu nyinyi ni mwenye kuwachunga, anayejua yale yanayojiri baina yenu. Hii ni aya kwanza. Baada ya aya hii Allah tabaraka wa taala akalizungumzia suala la mayatima. Wa atu liyatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bittayyib wala taakuluha israfan wala taakulu wala asema Allah tabaraka wa taala, wa atu liyatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bittayyib wala taakuluha wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Hii ni aya ya pili. Hii wala taakuluha israfan wa bidara ni katika aya zinazofuatia huko mbele. Kwa hiyo Allah anasema, na wapeni mayatima mali zao, na wala msibadilishe wala tatabaddalu alkhabitha bittayyib, wala msibadilishe kibaya mkachukua kibaya mkabadilisha kwa kizuri.
Kile kibaya chako ukakichukua ukakiweka kwenye kizuri cha yatima, kile kizuri ukakichukua wewe. Ikiwa wewe ni msimamizi wa mali ya yatima, muangalizi wake, wala kwa njia nyingine yoyote usije ukajaribu kula mali ya yatima kwa kubadilisha, ukabadilisha mali yako mbaya ukamwekea yeye mali, ukabadilisha ile mali yako mbaya ukampa yeye, ukachukua yake nzuri. Wala msile mali zenu, mali zao kuzichanganya na mali zenu, ukakoroga mahesabu yake, alafu ukawa ujifanya hujui kwamba yako ni ipi yake ni ipi, alafu ukazila zote. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira, kwa hakika kufanya hivyo jambo hilo ni madhambi makubwa. Allah tabaraka wa taala anazungumzia suala la yatima, kisha jambo la ajabu akaendelea akalizungumza suala la yatima kwa na suala la ndoa, akasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au mimma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Kisha akaendelea wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, mpaka mwisho wa aya ya 4. Lakini kwenye hii aya ya 3 anasema wa atu liyatama amwalahum wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa mtaogopea, kama mtachelea, kwa maana kwamba ikiwa mtaogopea kuwa hamtawafanyia uadilifu mayatima wanawake, kwa sababu ametumia neno aliyatama kwa maana ni mayatima wanawake. Ikiwa mtaogopea kwamba hamtawafanyia uadilifu mayatima wanawake, fankihu ma taba lakum minan nisa, basi kaoweni wale waliwapendezesheni nyinyi katika wanawake wengine. Ikiwa mnaogopea kwamba hamtawafanyia uadilifu mayatima wanawake, basi kaoweni wanawake wengine mnaowapenda, mathna, wawili wawili, wa thulatha, watatu watatu, wa rubaa, na wanne wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na ikiwa mnaogopea kwamba hamtofanya uadilifu, basi bakini na mmoja. Dhalika adna alla ta'ulu, kufanya hivyo ni ukaribu zaidi wa kutokufanya ujeuri. Kufanya hivyo, moja katika tafsiri hiyo, yani adna alla ta'ulu ay adna alla tajuru. Dhalika adna alla ta'ulu, huo ndio ukaribu zaidi wa kutokuwa hamtakuwa mafakiri. Hiyo ni moja pia katika tafsiri zake. Min al-aila, kutokana na neno ufakiri. Sasa suali linaweza likaja hapa, mbona sharti, kitendo cha sharti cha tofautiana na jawabu yake? Sharti inasema ikiwa mnaogopea kwamba hamtawafanyia uadilifu mayatima, ingekuja jawabu basi msiwalee, wapeni watu wengine wawalee. Kama mwaogopea hamtawafanyia uadilifu mayatima, ingekuja jawabu msiwalee. Au kama mnaogopea hamtawafanyia uadilifu mayatima, basi waruhusuni watu wengine wawalee. Lakini likaja suala, ikiwa hamtawafanyia uadilifu mayatima, ikiwa mnaogopea kwamba hamtawafanyia uadilifu mayatima, kaoweni wanawake wengine mnaowapenda, wawili wawili, kwa sababu mathna ay ithnatain ithnataini, thulatha thalatha thalatha, wa rubaa ay arbaa arbaa, ndio maana yake. Ukitaka wanne, ukitaka wawili, ukitaka watatu, kaowe wanawake wengine. Alafu ikaja tena hofu nyingine, Ikiwa mnaogopea kwamba hamtafanya uadilifu, basi mmoja. Watu wengi wanakatizika katika aya hii na wanashindwa kufahamu maana yake. Kwa maelezo yote niliyoyatoa na mpaka sasa hivi nilipofika, nataka kuieleza aya hii tu kipengele hiki. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa, ikiwa mnaogopea kwamba hamtawafanyia uadilifu mayatima, kaoweni wale ambao wamewapendezesheni nyinyi katika wanawake. Mathna, watu wanzia hapa, mathna wa thulatha wa rubaa. Kwa nini aya hii imetaja namna hii? Katika sheria ya Kiislamu kuna jambo ambalo watu wengi walifahamu. Kuna kijiuchochoro fulani cha kuwanyanyasa mayatima ambacho watu walikuwa wakikitumia zamani, cha kuwanyanyasa wanawake, kwa sababu kuna kipengele katika sheria ya Kiislamu, wewe unaweza ukawa ndiye mume alafu wewe ndiye walii, wajiozesha. Wakati huo huo wewe ni mume, ndio muoaji, yule unayemuoa wajiozesha wewe, wewe ndiye walii. Hakuna anayeweza kutoa amri ila wewe. Yoyote anayekuja, hapana, sitaki, wewe huja kubalika. Alafu baadaye wasema mimi nimemuoa huyu. Mwajiozesha kwa sababu wewe ni walii. Wakati gani inakuwa hivyo? Inawezekana ikawa hivyo ikiwa yule unayetaka kumuoa ni binti wa ami yako. Sasa binti ya ami anafahamika, wewe na yeye baba zenu ndugu, pengine wewe ni mtoto wa baba mkubwa, yeye ni mtoto wa baba mdogo, wazazi wenu wamekufa, ukaona ngoja nimchukue binti ya ami yangu nimlee. Yule ni yatima, yuko chini ya mikono yako, na wewe ndio walii, lakini wewe pia waweza kumuoa. Sasa ilikuwa katika ada zao watu wakifanya, anaangalia ana mali, ana uzuri, kwa anaangalia baadhi ya vigezo, kama ana mali ajua sasa mimi si ndio mwenyewe nitamuoa na mali yake nitairithi mimi, nitakaa nayo mimi kwa sababu huyu ni mke wangu. Kwa hiyo anachokifanya mtu anahakikisha kwamba anamuoa yeye, hata kama aje nani mwenye vigezo hatapewa mke. Kwa hiyo amuoa si kwa sababu ya kumfanyia uadilifu, si kwa sababu amempenda, na si kwa sababu zozote zile ambazo watu huoa. Amuoa ili apate kumkalia juu ya mali yake. Sheria ikakataza, ikiwa una hofu kwamba huyu kama utaishi naye kutokana na mapenzi yako makubwa ya bibi mkubwa au bibi namba 2 au namba 3, mapenzi yamezidi huko na yameelemea huko, na una hofu ya kwamba mimi nikiongeza mke huyu sitamtendea haki kwa sababu mahaba hayapo, kuna vitu vingine mbali ambavyo unavifikiria. Sheria yakwambia ikiwa una hofu hiyo, tafuta wanawake wengine. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa, ikiwa mna hofu ya kuwa hamtawafanyia uadilifu mayatima, basi oeni wanawake wengine waliowapendezesheni. Akasema ma taba lakum minan nisa, wale waliowapendezesheni nyinyi katika wanawake. Yani umuoe mke kuwa huyu wa umuoa kwa sababu wampenda, isije ukawa wamuoa kwa sababu una mamlaka juu yake na yeye anacho kitu ambacho wewe unakitarajia, unakitaka kwake. Utamnyanyasa huyu, utamuonea huyu.
Na wewe ndio walii, na wewe ndio wakuletewa mashtaka. Sasa wewe ndiye hakimu, alafu wewe ndio wakudhulumu. Bila shaka ataishi katika maisha magumu sana ya uonevu. Sasa hili limehusishwa zaidi kwa mayatima kwa sababu hawana wa kuwatetea. Ghaliban iko namna hiyo. Lakini ukiitazama aya haiishii kwa mayatima tu, bali yawahusu hata wasiokuwa mayatima. Kwa hiyo nataka kuhusia nafsi yangu na nafsi ya ndugu zangu wengineo ambao wana mke mmoja wataka kuongeza mke wa pili, au una wake wawili wataka kuongeza mke wa tatu, au una wake watatu wataka kuongeza mke wa nne. Fahamu kwamba unatakiwa ufanye hivyo kwa mapenzi katika nafsi yako. Usifanye kwa sababu watu wafanya. Vipi, ngapi bwana? Mimi mbili bwana. Wewe ukawa kwa sababu wataniwa sana, watu wakutania kwamba wewe una mmoja tu, kila ukikaa huna raha, basi wewe mmoja. Hawa ndio waoga hawa. Wahesabika wewe ni mwoga katika majubana. Waona kwamba washindwa watoto wadogo bwana, siku hizi mtu ana wake watatu, wewe nini bwana? Waona kwamba sasa mbona mimi nanyanyasika namna hii, kwa wacha na mimi nijaribu. Lakini nafsi yako wajijua wewe udhaifu wako, wajijua unyonge wako. Haya ni mambo ya nyumbani wayajua wewe na mke wako na familia iliyokuzunguka. Kwa hiyo isije ikawa wafanya jambo hili kwa sababu ya mivuto fulani na maneno ya watu. Ukifanya hivi uharibifu utakuwepo. Ukifanya namna hii uharibifu utakuwepo, dhulma itakuwepo, hakutakuwa na uadilifu, kutakuwa na uonevu na ukandamizaji, na hapo sheria itachekwa na sheria itadhalilishwa, sheria ya dini itasemwa vibaya. Leo ukiwatajia wanawake suala la kuolewa kwamba wewe wataka kuoa mke wa pili, basi wale walio kwenye ndoa zao wanakuwa katika, wana kihoro, wana wasiwasi, hawana raha. Haya yanatokana na baadhi ya matukio ambayo yanafanywa na baadhi ya Waislamu waliotekeleza sheria hii kwa jazba, waliotekeleza sheria hii bila ya ufahamu, waliotekeleza sheria hii bila ya upendo wa nafsi zao, kwa misukumo mingine, wakajikuta wameingia wakiwadhalilisha wake zao waliotangulia katika ndoa, au wakiwadhalilisha wale wapya. Kuna ambao wameishi na wake zao kwa muda mrefu kwa uzuri sana, lakini alipoongeza mke wa pili au mke wa tatu anamsaliti mke wake, yani kwa maana anamtelekeza mke wake. Mapenzi yote yahamia kwa bibi mdogo, yule kasha expire tayari. Ufidhuli, ujeuri na kila namna ya ubaya ataisikia mwanamke yule baada ya kuolewa mke mwingine. Matukio haya yametokea na kesi hizi ni nyingi sana, mpaka baadhi ya wanawake wakahisi kwamba kuolewa mume kuwa mke wa pili ni nakama kwake yeye, ni madhila kwake yeye, ni alama ya kwamba mume wake ameshamchoka. Ukimwambia nataka kuoa mke wa pili, kwamba ushanichoka tayari, aona kwamba tayari wewe umemchoka. Haya yote yana historia, yana matukio, yana uhalisia ambayo yamefanywa na Waislamu wengi katika Waislamu kwa sababu ya ujinga wa kutokuifahamu sheria hii. Kwa sheria ikawa yatukanwa, haikubaliki, yapigwa vita kwa sababu ya vile sisi tunavyoitekeleza sheria hii kimakosa, namna tunavyoingilia sheria hii kwa jazba, namna tusivyochunga mipaka yake. Ndio maana baadhi ya wanawake wenyewe wafikie kusema bora uukute kuliko ukukute.
Maana yake nini? Yaani bora ule ukewenza uingie wa ukuta upo kwamba tayari wewe ni mke wa pili, kuliko sasa wewe mume wako aoe au mwanamke mume wake aoe mke mwingine ikawa umemkuta yeye ule ukewenza. Ni balaa kubwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kuangalia, tusije tukaitukanisha sheria ya Allah. Maana itaweza kufikia mpaka wanawake wakawa hawaitaki sheria hii. Ukitaja kwambia kwani hakuna suna nyingine? Mbona wewe usimame usiku kuswali? Mbona wewe ufungi Jumatatu, ufungi siku tatu zile kila mwezi? Mbona ufungi? Waona suna ya kuoa tu? Atakutajia sunna ambazo wewe uzitekeleze nyumbani kwako. Kwambia anza hizi kwanza, alafu ndio ukimbilie hilo sasa la kuoa. Wewe waona sunna ni hiyo tu. Sasa wewe ukienda kuoa, mimi nenda kwetu. Kwa sababu jambo hili halina historia nzuri kwa wengi katika Waislamu ambao wanafanya mambo haya kwa jazba, kwa kuangalia maneno ya vijiweni, kwa mvuto usiokuwa wa kisheria, bila kuchunga maadili na miiko ya dini. Na kuna ambao wameingia katika jambo hili wakajikuta wameingia kwenye mtego mbaya kabisa, wakuta kuna moto ndani yake, kwa maana kwamba wameingia katika ndoa za watu, naye ameolewa mke mwingine, lakini sasa mume hana uhuru naye, amebanwa kila kona. Kwa hiyo ameolewa lakini kama vile mtalaka tu, hana uhuru na mume wake, kwa sababu mwanamume hajajipanga, hakujipanga katika kuliendea jambo hili. Sasa huku ataka na huku nyumbani moto unawaka, hakukaliki. Kwa hiyo mke amemuoa lakini amemshika ncha ncha tu hivi. Sasa binti wa watu itakuwaje? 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 Huku moto unawaka. Bwana wewe usipomwacha mimi ndio safari na kwenda kwetu. Ukiangalia sasa hawa watoto nani atawalea? Na ukiangalia kule vitoto vidogo vidogo umezaa naye, kuna mambo muhimu ambayo hawezi kuja kusimama pale ile yule mke wako, wabaki kuwa wewe mnyonge. Sasa ukiingia wewe kama kinda la ndege pale nyumbani kwako, basi mama fulani yaishe, sitaki kukuona umekwenda mahali fulani. Haya ni mambo yatokea. Usije ukaona kwamba ukishaoa mwanamke atafurahia, atapiga vigelegele, lakini unatakiwa ujipange, uwe na maamuzi, uwe na msimamo, na pia ufahamu kwamba wanawake Allah tabaraka wa taala amewapa wivu. Haya mambo yanawauma. Wanaofanya subra hufanya subra kwa msingi ya dini tu, lakini ni mambo yanawaumiza sana. Kwa hiyo ule urijali na ule udume sasa watakiwa uonekane hapa, si kwa sababu kwamba wajua kupiga au wajua kufoka sana. Hapa ndio utakaoonyesha ile akili yako aliyokupa Allah tabaraka wa taala na maarifa yako na muongozo aliyokupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwanamke akubaliane na wewe, yani kwa maana atulie, joto lirudi, azoee, usionyeshe mabadiliko kwamba sasa umebadilika. Azoee tu kwanza kidogo kidogo mpaka aone kwamba kumbe mume wangu hajanitelekeza katika hili. Na huku usivunje haki za watu. Yule ni mkeo, ana haki kwako. Mueleweshe hali ya mazingira ilivyo na uhalisia ulivyo, na unatakiwa ufanye subra, pengine mwaka mmoja, miaka miwili. Sije ukaona kwamba ni swala leo na kesho mke wako atakuwa kasharidhia. Ukitafuta wanawake 100, basi katika 100 wawili au mmoja yuko radhi mume aoe, hasa katika wakati wa sasa. Kama hamna shida, watekeleza amri ya dini, oa, na mimi niko mbele katika hili, hutopata illa man rahimaha Allah. Lakini wengi hukutana na hali ngumu. Sasa kama hukujipanga kabla, maana saa nyingine itabidi ununue bodaboda, ni una pikipiki ya bodaboda, leo uko huku, mara uko huku, mara uko huku, mara uko huku, utengeneze huku afu ukatengeneze huku, alafu hivyo hakulaliki.
Mara ukienda hivyo pigwa mtoto aumwa kweli kweli huku, njoo huku. Ukifika hakuna kitu. Saa nyingine wafika kule begi limetolewa nje. Nenda zako bwana. Watu wanataka kuhama, kutoka kurudi kwao. Sasa utakikana pale ndio wewe uonyeshe kwamba wewe ni mwanamume. Kinyume cha hivyo utaharibu. Ndio utakuta watu wasema naolewa mke wa pili au wangapi? Ndio wa kwanza, wa pili au watatu. Haiwezekani. Kuna baadhi ya mahali mpaka ufiche. Usipoficha hupewi mke. Labda awe mwanamke mkuu kashaolewa vyuo viwili vitatu. Lakini si rahisi kwamba sasa mtoto wetu akaingia kwenye uke wenza na madhila haya itakuwa hivi na hivi. Wazazi wenyewe waanza kujadili na mtoto mwenyewe anasema mimi siko tayari. Ni nini? Ni ile picha ambayo inaonyeshwa na vijana wengi, kwa sababu kadhia hii inaharibiwa sana na vijana. Vijana wameingia kwa kasi, wanaiharibu kadhia hii, na ni jambo ambalo limewekwa kwa kuchunga fitar na maumbile ya watu, kwa sababu mwanamume aliyekamilika wa kisawasawa, kwa hakika kukaa na mwanamke mmoja ni madhila, ni kuinyanyasa nafsi yake. Mke akiumwa na yeye aumwa, mgonjwa. Hiyo ndio hali halisi ilivyo. Mke akiumwa na yeye aumwa. Haya ni mambo hutajwa katika vitabu vya targhibu katika masala ya kuoa zaidi ya mke mmoja. Mazungumzo maneno mengi sana makali, ukiyasikiliza utaoa leo wewe mke mwingine. Na sisi tunawahimiza watu kweli wajitahidi kuongeza wake, waoe, kwa sababu ile tanasuli inapatikana kwa wingi, watu huzaana kwa wingi, ifa, kujihifadhi na mambo mengi, tuna heshima. Sasa nimesikia mkazo zaidi katika kipengele hiki kwa sababu mnazozifahamu. Kwa hiyo nasaha yangu mimi kuihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu nyote kwa ujumla, tusiitukanishe sheria ya dini yetu kwa sababu ya uovu wa matendo yetu. Suala la kuoa mke zaidi ya mmoja ni suala la kisheria na ni jambo limelinda maslahi yetu sisi wanaume pia wanawake, na kulinda familia zetu, kwa sababu katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, hadithi muttafaqun alayhi akhrajahu Shaykhan an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna min ashrati as-sa'a an yurfa'a al-ilmu wa yathbuta al-jahlu. Hakika katika alama za kiyama ni kuondoshwa elimu. Muradi hapa ni elimu ya dini. Haya elimu ya kilimwengu kila siku inapanda, inakwenda mbele, hairudi nyuma. Utaalamu unaongezeka. Kwa hiyo katika alama za kiyama ni kupungua elimu ya dini na ujinga kukithiri. Imamu al-Bukhari amezitaja hadithi hizi mahali pamoja, akasema babu rafi al-ilmi wa dhuhuri al-jahli, akataja hadithi hizi kwenye kitabu al-ilm. Huu ni mlango wa kuondoshwa elimu na kudhihiri ujinga. Akataja hadithi mbili za Anas. Katika aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wayushraba al-khamru wayafshu wayadhhara az-zina, na itanywa pombe na itadhihiri zina. Hadithi nyingine inafafanua zaidi kwamba itanywewa pombe. Haikutaja pombe, imetaja masala ya kuondolewa elimu na kuzidi ujinga, alafu ikaelezea masala ya kukithiri uzinifu, kisha ikaelezea suala la kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatta watakthura an-nisa, na wanawake watakuwa wengi mpaka itafikia alqayyim alwahid li 50 au inna li 50 imraa alqayyim alwahid, wanawake watakuwa 50, Msimamizi mwanamume ni mmoja, wanawake watakuwa wengi wengi. Katika kuelezea haya Al-Hafidh bin Hajar akanukuu kauli za baadhi ya wanawachuoni katika Fathul Bari. Wengine wanaelezea kwamba ni kwa sababu fitna zitakithiri, mauaji yatakithiri, watu watauana sana, itakuwa watu wanaume wanauawa hasa katika vita, kwa sababu katika vita wapiganaji ni wanaume kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ile idadi ya wanaume itakithiri. Na wengine wakasema hapana, hapa muradi wake ni kwamba Waislamu watakwenda sana kwenye jihadi katika miji ya makufar, kwa hiyo mateka watakuja kwa wingi sana wanawake. Na ilitokea namna hiyo, ikawa watu wanawake wale mimma malakat aimanukum, wanawake ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kuume, wajakazi ni wengi. Ukitaka siku ya gulio na kwenda kwenye gulio. Kama kuna soko mathalan, kuna soko la mitumba labda ya viatu, nguo, soko la mbuzi. Sasa kuna soko la kuwauza watumwa. Kama ni siku ya Jumapili mathalan au Jumamosi au Ijumaa, ukifika pale utawakuta wanawake wa kila taifa. Ukitaka wa Kihindi, ukitaka wa Kichina, ukitaka wa Kituruki, ukitaka wa wapi, utakuta wanawake wako hapo wauzwa kwa bei mbalimbali. Watumwa wamekamatwa huko, wameletwa mateka. Sasa wewe wachagua, mimi nipatie hawa 15. Pesa yako tu. Wachukua watumwa wako 15 na unaruhusiwa katika sheria. Wengine wanawake wana watumwa 50, wengine 100. Na unaweza ukaitengeneza kama holi fulani hivi moja, kwa sababu katika watumwa wa kike yani hakuna sheria kwamba kila mmoja chumba chake, si lazima utoe chakula, ugawe zamu, hamna. Unaweza kutengeneza holi lako hivi kama boarding, mtalala hapo. Ukija wachagua huyu, wachagua yule, basi ni wako hawa. Ilikuwa namna hiyo. Sasa wanasema ni kwamba wale watumwa watakithiri wanawake, wajakazi watakuwa wengi kiasi ambacho mwanamume mmoja ana wajakazi 50. Na maana yake ni kwamba wataletwa watumwa kutoka sehemu mbalimbali, as-sabaya. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema qultu, nikasema mimi, ninasema mimi kwamba haya yote siyo yaliyokusudiwa. Kilichokusudiwa ni kwamba akhiri zamani itatokea watu, Allah atakadiria kwamba wakizaa huzaa sana watoto wa kike na wanaume wanakuwa nadra sana. Leo ukiangalia katika familia nyingi kwa namna hiyo, mtu anaweza kufululiza watoto 8 7 wa kike, mwanamke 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 mwanamke, mpaka wengine wakasirika. Mambo gani kila siku mke wako amejifungua kule, hutaki kuuliza mtoto gani? Ukisikia hivyo basi utafuta mali ndalala. Taarifa isije ikaja mbaya, kwa sababu kwako ni mbaya. Wanawake tu, wanawake tu, wanawake. Ndio jambo lipo kwa watu wengine hukasirika, lakini si jambo la kukasirika. Sasa ile Allah hukadiria katika akhiri zamani kuwa hivyo. Alafu baadaye kijidume kimoja wapata. Mwingine ndio hivyo hivyo, yule hivyo hivyo, kijumuisha familia 3 4, utakuta wanawake wako 20, wanaume 4, wanaume 3. Ndio nasema hili litakadiriwa akhiri zamani. Sasa kama hali ndiyo hivyo na hili ni jambo linaonekana, si katika hikma kila mmoja akabaki na wake tu, kwamba tayari tushafunga pingu za maisha kama walivyokuwa manasara. Katika Uislamu hakuna pingu za maisha, imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Kwa hiyo kila mmoja kabaki na wake, na wanawake wameng'ang'ana. Ukitishia kuoa tu kwamba utaniacha, na ukiniacha tutagawana mahakamani nusu kwa nusu. Waislamu hao, mali yote hii tumechuma pamoja, kwa hiyo tuenda mahakamani twagawana nusu kwa nusu. Kwa hiyo mtu aogopa kuoa kwa sababu ataambiwa mali nusu kwa nusu. Hili ni jambo lipo na limeenea, na wanawake watakiwa kupewa nasaha sana katika mambo haya, lakini leo si mahala pake, isipokuwa ni nasaha tu baina yetu, na muda ambao nilikuwa nimefikiria kuutumia naona kama umezidi, kwa hiyo itatosha, itatosha. Na hii iwe ni nasaha kwangu na kwenu nyote kwa ujumla juu ya jambo hili. Nasallallahu alafia wassalama. Hakuna maswali bwana, Tutaniuliza baadaye.
Au kwa maslahi ya umma? Uliza. Kama wauliza kwa maslahi, unaweza kuja kujibu mwenyewe pia.
Naam. Kuna taarifa ya watu ambao ni wazoefu. Ukioa wanawake zaidi ya moja, ni vizuri ujitahidi usiwafanye wewe karibu, yani wasiwe marafiki, wawe mbalimbali, ndio watakaa muda mrefu. Lakini ukiwaweka karibu hawatokaa kwa muda mrefu.
Kwa sababu umezungumza swala la uzoefu, naweza nisiwapinge katika hili, lakini kwa inavyofahamika, kwanza katika kitu ambacho kinatakiwa wanawake wanapoolewa na mume mmoja, wewe wawili au watatu, anatakiwa kila mmoja awe na uhuru wa mahala pake. Unatakiwa ujiandae kwa ajili ya hilo. Ama zile amri za kijeshi za baadhi ya watu kwamba mtakaa hapa, mtapika pamoja, mtakula pamoja, leo atapika huyu, kesho atapika huyu, yani hakuna ule uhuru wa mwanamke kujipangia na kujichagulia mambo wasaa wake. Hizi ni amri ambazo hazina uzito. Iliyo sawasawa ni kila mwanamke awe na nafasi yake, afanye vile anavyojisikia. Leo ajisikia kupika, leo hajisikii kupika, leo ajisikia vile. Yani awe na uhuru na mahala pake, hata kama mahali penyewe pasiwe ni nyumba ya kifahari au la, yani hakikisha katika hili unaandaa mazingira mwanamke anakuwa na uhuru wa mahala pake, ambapo wewe utakwenda utakuja hapa ni zamu ya mtu fulani leo kwake, sio zamu ya mke fulani wewe na mkeo, na wenda kwa huyu ikawa wewe na mkeo. Kila mmoja awe na kwake. Si vibaya watu watakapokuwa wameelewana wao wenyewe wanawake kwa mapenzi yao na khiari yao, na si kwa sababu ya kulazimisha wewe. Nadhani nitakaeleweke hilo. Kwa uhuru wao sawa, kwamba mimi nakubali, au sisi tunaona kwamba tuwe pamoja. Wako wanawake wa aina hiyo. Hilo ni suala la kwanza. Suala la pili ni suala la kuwaweka karibu wanawake. Ukaribu kama ikiwa ni ule ukaribu wa kwamba wakae pamoja, ukiwa ukaribu huo ndio unakusudiwa, itakuwa ni kama nilivyosema. Lakini ikikusudiwa kuwekwa umbali wa kwamba kila mmoja na kwake, basi pia ni kama nilivyosema. Lakini kwamba ikiwa umbali huu wa kuwatenganisha ni kuwafanya kwamba wasijuane, wala hakuna maingiliano yoyote, hakuna mawasiliano baina yao, hakuna ujamaa, huyu hamjui huyu, si katika sawa, kwa sababu hawa ni Waislamu na hawa ni ndugu, na wewe ndiye mume, na kuna watoto baina yenu, kuna kizazi baina yenu. Leo waweza ukaumwa wewe ikawa uko nyumba fulani, kwa sababu hawa hawajuani, hawana ukaribu, hakuna udugu, hakuna maelewano. Basi akija mmoja hapo katika kukutembelea wewe pengine, basi itakuwa ni vita, umeunganisha vita. Sasa iliyo sawa sawa, unatakiwa utoe juhudi za kuwafanya kitu kimoja hawa wanawake, ama kufanya wawe marafiki kweli kweli, waelewana, wakitaka kwenda huku ndio pamoja. Hilo wewe huna mamlaka nalo. Hilo la kumuomba Allah tabaraka wa taala akufanyie hivyo, kwa sababu yeye ndiye ambaye yualifu alqulub, anaziunganisha nyoyo zao. Lakini kusema kwamba kimazoea na experience iliyopo kwamba wanawake wakiwa mbali ndio watadumu nao kwa muda mrefu, naam, inawezekana ikawa hivyo, ikawa mmoja yuko Uganda, mwingine yuko Tanzania, ni ule umbali tu ndio umeutenganisha, lakini wakikutana siku hiyo watatiana kucha. Sasa hii itakuwa hujafanya kitu, hujafanya kitu. Wallahu ta'ala a'lam. Sikutarajia kwamba kutakuwa na maswali, kwa sababu hii ni kalima tu ya nasaha baina yetu, na ni mambo yote sote yanatuhusu.
Na jambo hili limepangwa kwa muda maalum. Kwa hiyo mimi naona ilikuwa bora ningeishia hapa ili ratiba nyingine iendelee. Imam, naona ungechukua fursa hii kuendeleza hatua inayofuata. Alafwa minkum kwa kurefusha maneno ambayo sikutarajia kurefusha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Khairan jaza. Kalima hii ni kalima mufida, kalima adhima, inamgusa kila mmoja na nafasi yake. Wale wenye mke mmoja imewagusa kivyao, wenye wake wawili, watatu na wanne imewagusa kivyao. Na faida hizi ndizo ambazo tulikuwa tunatarajia katika mjumuiko kama huo, kwamba kila mmoja akiondoka aondoke na faida hizi, kwa sababu kwa hakika kuishi na hawa wanawake ni taufiki ya Allah, na ni jambo la kila mmoja amwombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe wepesi wa kuishi na wake zake, kwa sababu ukiangalia wajanja ni wengi, ukiangalia utaona kwamba huyu jamaa ni mjanja kweli, lakini kwa mwanamke yafika mahala achemka. Haya tunayaona, bali vile vikao mnavyotuita kwa ajili ya kufanya suluhu ni ushahidi wa hilo. Mtu mjanja kweli kweli. Ili jambo jamani la kuomba tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaani mpaka wewe fika mahala uliza jamaa huyu na ujanja huu imekuwaje? Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sisi tumuombe Allah atuwafikishe wale ambao wana mke mmoja waongeze, lakini hali ya kuwa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie taufiki na wepesi katika mambo yao, na wale ambao wana mke zaidi ya mmoja basi pia umuombe Allah subhanahu wa ta'ala awawafikishe, kwa sababu ni jambo zito, ni jambo gumu, alihitaji ubabe, alihitaji ujanja, wala pia alihitaji ujinga, uzembe. Yaani wewe ukifika kwa mke basi uinamie chini namna, alihitaji pia hiyo. Yaani wewe unahitaji taufiki ya Allah. Ukiwa mzembe mzembe utaangushwa na wanawake, na ukiwa mkorofi pia haisaidii kitu, bali wewe watakiwa uwe kati kwa kati kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ukafanikisha jambo hili. Sasa mimi sio mzungumzaji, maneno mazuri yamezungumzwa. Namuomba yule wali aliyekabidhiwa kadhia hii na yule bwana harusi mtarajiwa, tunaomba hapa ozeshani mambo yaishi. Lakini pia baada ya kupita ikdi hii ya nikaha kutakuwa na swala, tutaomba kwamba watu wakae sehemu zao, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kwa wakati huu tuendelee nacho kabla ya swala inshallah.